Yeah, it's okay. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Ni kwenye channel yako moja tu ya Masesyo TV ndio utapata hizo update kali, video kali na mambo yote yanayo make headline na kutendi mitandaoni. Mimi kama informer wako au update yako kali na update wako kali na kuletea mambo makali kila siku, na leo nimeona nisikuletee mambo ya uongo, nikuletee update kali kama hii hapa kuhusiana na msanii wa Nigeria Davido. Ni zamu ya Davido na Ludacris. Tumesikia hivi juzi kati Davido anataka atambulishe albamu yake, huku Davido kwenye albamu yake akitaka kumweka Chris Brown. Leo hii tunasikia tena Ludacris ataongezeka kwenye albamu ya mkali huyo wa Nigeria, yani namwongelea Davido. Kutoka kwa mwanamuziki wa Marekani Ludacris ametuthibitishia uwepo wa korabu kati yake na mkali wa Afro Pop kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Davido Adeleke. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo amepakia picha akiwa na Davido au amepiga picha akiwa na Davido na kuandika pale Nigeria na Atlanta zinapokutana, muziki mpya unakuja hivi karibuni. Davido anaendelea kuwa kinara wa kufanya kazi na wasanii wakubwa wa Marekani, kwani tayari ameshawahi kufanya na wakali wengi kama Meek Mill, yani Mike Mill. Hii inaonyesha wazi ni jinsi gani muziki wa Afrika unazidi kupepea au wanazidi kuipeperusha bendera ya Afrika, na muziki wa Afrika unaonekana kupenya na kupata nafasi maeneo mbalimbali duniani. Yes, na hivi juzi kati mme wa msanii wa Bongo Flava na Bongo Movies Zuena Mohamed Shilole Ashrafa Uchebe ameweka wazi kuwa yupo kwenye mwendelezo wa maombi maalum akimwombea mkewe Shilole aweze kubadilika na kuachana kabisa na mambo yasiyompendeza Mungu. Akizungumza na mwandishi wa habari, Bwana Uchebe amesema, nampenda sana mke wangu kwani ni zawadi kutoka kwa Mungu, bado naendelea na maombi nikimwombea abadilike, arejee kwa Mwenyezi Mungu mazima. Uchebe amefunguka zaidi na kusema kuwa mwanzo aliona kazi ya kumbadilisha Shishi itakuwa ngumu, lakini imekuwa rahisi, kwani hata akiangalia Shilole kwa sasa sio kama, yani Shilole wa sasa sio kama yule wa zamani. Ni maneno ya Uchebe kwamba akimwombea mke wake abadilike. Na hivi juzi kati Amber Rutty asherekea ndoa yake na mumewe pichani kutimiza miezi 6. Ramli Lali amshukuru Mungu ala kwa kutimiza miezi 6 ya ndoa yake. Yani huyo mwanadada Amber Rutty anamshukuru Mungu na anasema neema zake Mungu zimeweza kuwafikisha pale mwezi wa 6. Na nikwambie.